Ndio. Maana watu walio wengi wamezoea kuweka coolant kwenye rejeta yenyewe. Sawa jamani?
Ndio.
Yaani watu walio wengi hata humu kati ya watu 10 wako humu ndani basi 9 watakuwa wanaweka coolant yenyewe kwenye rejeta ya gari. Kwa maana kwamba haka mtungi ka pembeni ni maji ya wiper. Sasa ya reserve. Kwa hiyo unaweka kwenye maji ya reserve ndio unaweka coolant.
Kwenye maji ya reserve hupaswi kuweka maji, unatakiwa uweke ile coolant. Hata mfuniko ule nenda kausome umeandikwaje kwenye kale ka reserve pale juu. Nenda kausome. Kama wameandika water cap, hakuna kitu cha namna hiyo. Wameandika coolant. Maana yake ni nini? Kwamba mle unatakiwa uweke yale maji juu. Kwanza kale ile coolant yenyewe amekuwekea na mstari wa kuishia. Kwa nini amekuwekea level hii? Kwamba sabuni yako iishie hapa. Hii level inayobaki, rejeta ikitaka kupumua italeta maji yake humu kuyatunza. Baadaye ikishusha pressure inayachukua yale maji kuyarudisha yaendelee na kazi. Wakati anachukua ndio anachukua na nini? Na ile sabuni kwenda kusafisha. Sasa mfano hizi gari zinazotumia feni mbele, feni belt imekatika. Ukiweka coolant lita 20, gari haitachemsha. Sasa haina msaada wa kusema isizuie kuchemsha. Yenyewe inakusaidia, inakusafisha ndani mle usijenge kutu. Maji haya tunayotumia ya bomba yana madini ya chuma na chumvi, lazima kutu iwemo. Naelewana jamani? Mmenielewa mpaka hapo? Ninaweza nikahama huo mfumo? Ndio.
Naomba niulize, hiyo coolant unayosema si ya maji, ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna kimkebe fulani badala ya majani ya chai
Ndio.
aliyoyazungumza huyu bwana, kuna kimkebe fulani sijui kinauzwa bei gani, kwa tunaweka vile vile kwenye gari, kwenye rejeta, ni vitakataka fulani hivi kama majani ya chai, vinasaidia nini? Inaitwa stop leakage ya. Badala ya majani ya chai, wenzetu wametuletea hizo vitakataka hivyo.
Ndio. Aha. Sasa vile kazi yake kubwa, maji yanapotoka kwenye pressure kule, unajua hata udaga unaweka kwa sababu gani? Maji yanapotoka kwenye pressure kule yanabanana. Kwa hiyo yanakimbilia kwa kutoka. Kwa hiyo yote yanafuata mstari ule wa kutokea, yatakuja pale. Ukiyafungia maji mahali ukatoboa na msumari, utakuta yote yanafuata pale palipotobolewa, si ndio? Kwa hiyo unapoweka tule tumajani ya chai, tunakuja kukaa pale ndio tunazuia maji yasitoke. Lakini kosa ambalo linafanyika na watu, wewe wakati unaweka unaangalia ni mstari gani uliotoboka, au unaweka kwenye mfuniko pale akazibe kote. Hiyo nimesikia ni dawa imeletwa na Mchina kwa ajili ya kuziba sehemu iliyotoboka automatically, kama ile oko ilivyoletwa. Ni kama oko. Unajaza uji kwenye tairi, ikipata pancha oko inaenda kukaa pale, lakini tairi za oko zilikuwa zinaoza sana. Kwa hiyo umenielewa mzee wangu? Ule ugoro walioleta ni ugoro wa wazungu, unaenda kuziba pale. Watu walikuwa wanatumia udaga na nini, lakini unapoweka udaga pale kwenye mfuniko chini kilo pale, yaani pale umeenda kupunguza wingi wa maji, na gari yako haitaacha ugonjwa wa kuchemsha, kwa sababu kuchemsha ugonjwa wake ni kukata belti, kukosa maji, kutu ndani ya rejeta au kutoboka. Huo ndio ugonjwa wa kuchemsha. Na wakati mwingine inaweza kusababisha kuchemsha kutokana na system ya injini kuwa hovyo. Inaweza kachemsha pia. Gari inaweza kachemsha kwa sababu inafanya kazi kubwa, sio kawaida yake. Inafanya kazi kubwa sana, sio kawaida yake. Na ukitaka mfano mzuri, wenyewe mnaotumia pikipiki, nenda kijiweni pale. Akija mwenzio kapaki, angalia saa yako ndani ya dakika 15, nenda kashike injini. Ukiona imepoa, hajabana mafuta. Injini zilizobana mafuta zote hazipozi joto kwa muda mfupi, kwa sababu zinafanya kazi kubwa sana, zinalalamika sana wakati hazidi. Pikipiki ya kawaida hii Sun LG system ya 25, lita moja inakwenda kilomita 40, ukatae usikatae. Niko lazima kununua pikipiki, kununua lita nikakupa uende. Lita moja kama haijachokonolewa. System ya 50 lita moja inakwenda kilomita 36. Ukatae usikatae. Huo ndio utaalamu. Lakini fundi anakubania lita moja inakwenda kilomita 60, lakini injini yako haikimbii. Utavuta accelerator, mungurumo unakuja baadaye kesho.
Mpaka unavuta mwenyewe unarudi nyuma hivi, haiendi. Kwa sababu haishibi. Sawa jamani? Naweza nikahama kwenye huo mfumo. Mimi sitaki kuwapeleka kwenye alama, sitaki huko. Huko nitafika. Ninataka kwanza tujue haya, kesho tutakuja hapa tujue ni namna gani tunaweza tukaingia barabarani. Lugha gani inaongelewa barabarani? Lugha ipi ambayo inatumika barabarani watu wasigongane? Lugha gani? Kuna lugha tunaitumia barabarani, na hiyo lugha wote lazima tuijue. Lakini humu tutapata watu wanaojua hiyo lugha, tutapata watu ambao wamejifunza nyingine toka nyumbani walikotoka. Mfumo mwingine ni wa umeme. Mfumo wa umeme. Mfumo wa umeme ndani ya gari. Sosi kubwa ya umeme ndani ya gari ni betri. Japo.